Oh, wewe ni sema, oh, unatawala dadi. Mwashi navunja kila misingi yote ya separation and divorce. Come out. Unatuponya dadi. Out! Set you free from curse. Unatuokoa. Simamisha. Sikia. Kwani unataka mtoto wa kike wewe? Unataka msichana? Eh? Uko na msichana, uko na mvulana? Sasa wataka mvulana. Simama tena. Mnyoshe sahihi katoti. Sawa? Dada, tie maji kidogo akunywe. Hiyo ikiingia ataanza, utashangaa wewe Jumapili asubuhi mnikumbushe. Uone hii kile Mungu atakuwa ametenda huyo mama. Baba nakushukuru. Congratulations. Niangalie. Congratulations. Umeelewa maana yake nini? Nimesema nini? Eh? Eh?
Hongera.
Hongera. Hongera kwa sababu gani? Umepata. Oh. Basi unajua kumbe. Kumbe anajua. Congratulations. Tutamwimbia congratulations. Thank you. Shike mkono Mwenyezi Mungu, shike mkono usiniache Baba, shike mkono Mwenyezi Mungu, shike mkono usiniache Baba. Mahali hapa tumekusanyika, mahali hapa twakungojea Bwana, shike mkono Mighty name of Jesus. Shike mkono Mwenyezi Mungu, Sara, Sara wangu ni Yesu, siku ya mateso yangu, Sara wangu msaada. I break every yoke. I break every yoke. I break every yoke. Tumaini, I break every yoke. I break every yoke. I break every yoke. Mwalimu, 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 siku ya kukosa tumaini. I break every yoke. I break every yoke. In Jesus' name. Jawabu langu. I break every yoke in the name of Jesus. I break every yoke. Oh, kimbilio. I break every yoke. In Jesus' name. Miezi mingapi? Miezi mingapi? Eh? Bado miezi mingapi?
Hii mwezi.
Ni huu mwezi. Oh, ulijua ni mtoto gani? Eh?
Sikuenda.
Hukuenda. Kwa nini?
Siku ya kwanza nilibeba huyo wa kwanza nikaambiwa ni mvulana, nikaambiwa msichana.
Eh? Alafu uliambiwa na nani?
Sana.
Scanning walikwambia ni msichana, ni mvulana.
Ni mvulana.
Ukaenda ukazaa msichana. Sasa ukaogopa kwenda tena scanning, wasije wakakudanganya danganya. Sasa tukupeleke scanning ya mbinguni. Unaamini kabisa? Unataka kuona nini umebeba? Haya, jiandikishe kuingia watu. Ingia hapa watu. Kaa hapa. Funga macho. Baba, naomba umpeleke scanning ya roho. Si pole pole aende scanning. Finike vizuri aende scanning. Mpatie usingizi na umfunulie mapenzi yako, sio ya mwanadamu. In Jesus. Mwache alale hapo, akiamka atatuambia scanning inasemaje. Nani mwenye anataka scanning? I command that spirit out! Out in the name of Jesus. Come out in spirit. I say out in Jesus' name. Mwache. Mauti ya mapema. Mauti ya mapema. Toa mauti. Toa mauti. Toa mauti. You spirit of death. Dead spirit. Out. Shwa na nguvu. Aenda kuzimu. Mauti. Mauti, kimbia uende. Kimbia. Kimbia mauti uende. Kimbia. I command you in the name of Jesus. I break every yoke of death. Yoke of death. Yoke of death. Come out. In Jesus' name. Jesus. Where is coming? Jesus. Break every yoke, every covenant. Come out! Out! Out every covenant with the spirit. Loose! I command you down on the floor. You spirit of an enemy. 1, 2, 3. Die! Loose! Watch. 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 Down on the floor. Jesus' name. Loose! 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 Tafuta wimbo. Utaomba. Angalia nyuma.
Jesus. Baba, asante kwa usingizi, asante kwa sababu ya scanning. In Jesus name. In Jesus name. Amka dada yetu. Amen. Pole pole. Pole pole. Asante. Tuambie, umeenda scanning. Uliambaze huko scanning. Eh? Rudi kwa usingizi hizo, unajua hizo sindano za nini? Zile sindano za scanning ziko na nguvu sana. Sasa acha nisafishe damu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Semeni amina. Haya, sasa niambie. Ulienda scanning? Wamesemaje huko? Eh? Umeona kijana. Kwa hivyo scanning imesema kijana. Semeni kijana. Semeni baby boy. Semeni congratulations. Si mmeona? Si ameenda scanning mwenyewe. Sikumpeleka mimi. Yeye ndo ameenda akajionea mwenyewe. Sasa umefurahia? Utapata kijana. Ama kwa unataka msichana? Kwa unataka kijana. Sasa enda ujifungue kijana pasipo uchungu. Baba, nakushukuru kwa huyu. Unataka usikie huo uchungu sahihi ndio siku nyingine usisikie, ama wataka usisikie kabisa? Wataka sasa usikie ndio usiende kule ukasikia. We, semeni amina. Sasa inaitwa labor pain ama inaitwa nini? Labor pain. Haya dada, enda labor pain in Jesus name. Mwacha ile labor pain. Mwacha ile labor pain. Mwache pole pole aende labor pain. Pole pole tu. Mshukishe pole pole, usizuie mtu. Mshukishe tu ashuke pole pole na asiende kule naombea watu. Labor pain huko itaweza kuletea matatizo. Amlete huko. Muongezee labor pain, enda labor pain hapa hapa. Ndio hapa hapa. Mwache pole pole. Enda labor pain. Enda labor pain. Enda labor pain. Semeni amen. Si mmesema aende labor pain, kwani nyinyi ndio mmesema, si mimi. Baba, huo uchungu usimrudie tena. In the name of Jesus. In Jesus name. I pray. Hata jifungua tena na uchungu. Huo uchungu umeisha sasa, ndio umeisha, tazaa bila uchungu. Hii ni mpya. Hii ni anointing mpya, level mpya. Kuna mtu aliniambia aliota prophet mmoja mkubwa hapa Kenya au Uganda, ati amekuja hapa na hudumu wa Uganda, man, a great man of God. Watu wengi wanaendaga kwake sana, sitaki kutaja jina la mtu. Wanaenda, wanatoka South Africa, wanatoka Kenya, wanatoka America, wanatoka wapi, wanaenda tu kwa neema ile iko nayo. Alafu akaota kuna mhubiri mwingine nabii mzuri wa Zimbabwe amekuja pia hapa, alafu akaweka mguu, akaniekelea mguu hivi. Tulipoekelea mguu hivi, alafu moshi ukajaa katika kanisa, ni presence ya Mungu. Sasa ile grace unaona inafanya hapa, the same prophet. Ukienda kanisa hao watu wanazaaga kanisani, hata tukitaka ajifungue hapa atajifungua, maana nitasi kuomba. The same prophet akicommand kitu vinatendeka. Ni mtoto wa TB Joshua, aliota akiwa hapa. The same prophet huwa ana prophesy yule nasema. Sasa the grace ya huyo nabii iko hapa, sio yani hiyo grace Mungu ametupatia grace. That's why ndio maana unaona vitu unasema vitu vinatendeka. Nyinyi nyote mnaweza kusema na hivyo vitu vitendeke, si Pastor Haron peke yake. Sasa ukiamini tu hiyo grace unapokea. Kama vile niliamini nikasema, Mungu, kama unaweza kutumia wengine, hata mimi usinitumie. Lakini raise the standard, lazima viwango uinue tu. Sasa binti, inuka kwa amani, hakutakuwa tena na pain, hautakuwa na labor pain, taenda.